Nimekuja na huyu Pastor Dorcas, mnamjua? Niliona juzi watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu. Unajua these people waliniumiza mimi sana na huyu mama nikiwa ofisini. Because William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye. Eh? Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? Eh? So unajua pale huyu Pastor Dorcas alipata a lot of humiliation many days because ofisi ya Mama Rachel inasema atakuweko, because we were told before she comes we have to confirm that Mama Rachel atakuwa hapo ndio wakuwe pamoja. Rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri, na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay. So saa ingine mama anaambiwa akuje, Mama Rachel changes her mind. Tukifika pale Pastor Dorcas anaambiwa arudi nyumbani. Anaaibika sana. Many times. One day tumeenda siku ya kuunveil Raila pale kwa AU. Ofisi ya Mama Rachel wamempigia Pastor Dorcas, mama atakuweko, tumeenda na yeye. Saa ile tumeketi, mtu ya protocol amesema hapana, Mama Rachel hakuji, Pastor Dorcas aondoke. Ai, nikasema hapana, this is too much. Aondoke kwa nini? No, Mama Rachel hayuko. Mbona mlimuita? Mmemfanyia hii mara mingi, hapana, aondoke. Mwambie rais aondoke. Si ndio? Kukaa rais akakuja. Akaniita, wewe Riggy G, sasa si tulikubaliana? Hii kitu italeta picha mbaya. Sasa wewe uko na bibi na mimi sina. Nikamwambia, but your wife confirmed she will be here. Why is she not here? Akasema no, iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Wacha tu ongea na pastor aende, wewe tubaki na wewe hapa. Nikamwambia hapana. Si nimeona Raila amefika na Mama Ida. Kama Mama Ida ataondoka, Pastor Dorcas ataondoka. If Ida is not going, Pastor Dorcas is not going. And if you insist she goes, hata mimi nitaondoka. Si ndio? So ndio tukaenda pale sasa Ruto kuona kimeumana, akaita Pastor Dorcas kuombea Raila afaulu kule AU. Si huyu pastor aliombea Raila? Na mimi unajua tuko pale tu namwambia wewe ombea hii mzee tu. Sasa kama rais amesema umuombee, sisi ni watu ya amri. So mimi nasema nyinyi mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem? Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you. Huyu bibi si mimi nilioa 35 years ago. Nikitembea na yeye iko makosa? Nyinyi watu ya Ruto muachane na bibi yangu. Tena nikitembea na yeye mnaona baya kwa nini? Na nimekuja na yeye kanisani, na yeye ni pastor. Pale mlinihangaisha mwaka 2. Naenda kanisa nikiwa peke yangu, ni kitu mimi sijazoea. Me, I have very strong respect for family values. And that is my pillar, my family. So nyinyi watu ya Ruto muachane na mimi. Si mlinifukuza? Sasa muachane na maisha yangu. Nikitaka kutembea na Pastor Dorcas, nitembee na yeye. Nikitaka kutembea kivyangu, nitembee kivyangu. Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja. But don't interfere with mine. Si ndio? Si ni mzuri niwaambie? Forget wewe, mwachane na mambo ya familia ya mtu. Mkae na mambo yenu vile mnataka.
And you let every family relate the way they want to relate. You see, hao watu wakitaka nitembee peke yangu ndio wapate pahali ya kunitegea, si ndio? Sasa huyu mama ananibebea maji na chakula. Mimi si mtu mjinga. Si mjinga. You know? Unajua huyu Ruto alilipa my PA 20 million akanisaliti. 20 million alipa PA yangu akanisaliti. Niko na advisor hapo akamlipa 10 million akanisaliti. Nilikuwa na officers wawili wa NIS akawalipa pesa wakanisaliti. Madriver yangu wana shida wakitafuta wapatie pesa. Sasa wanajua ile mtu kabisa hata wakitoa pesa ngapi hawezi nisaliti ni huyu pastor. Sasa ndio naona wakilalamika. Wanalalamika wakiniona na yeye kwa sababu wanajua I am safe. Si ndio? Si mngetaka nikae safe? Si mtu ni kujipanga? Lazima. These are difficult times. Hao watu hatutakii mema.